Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu katika imani. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, tazawwajul wadud alwalud, Oweni wanawake wapenzi na wenye kizazi. Oweni wanawake ambao wanajua mapenzi, halafu wanawake hawa wawe na kizazi mupate kuzaa nao. Fa inni mukathira bikum umami yaumul qiyama, kwa hakika mimi nataka siku ya Kiyama niwe na umati mkubwa, siku ya Kiyama watu wangu wawe wengi. Ndugu zangu katika imani, hadithi hii inatuelekeza ya kwamba tuowe wanawake ambao watatulea katika mapenzi, wanawake wanaoyajua mapenzi. Baada ya kuwapata wanawake hawa, wawe na vizazi, wawe wenye kuzaa. Kwa hivyo tuzae nao sana, tusizuie kuzaa. Kwa bahati mbaya, Waislamu tumetiwa katika vichwa vyetu, mtu akishazaa vijitoto viwili vitatu, anaona maisha magumu, anaona ndio uzungu, anaona ndio usasa. Uislamu hauko hivyo. Riziki ina Allah subhanahu wa ta'ala. Tuzae watoto ili tushike kila sekta, ili waje watusaidie, na siku ya Kiyama ummati Muhammad uwe mkubwa. Allah atujalie tuwe wenye wake wapenzi na tupate vizazi vikubwa kutoka kwao. Wakumbushe Waislamu, Allah atakulipa.